Guys, nimeweza kupata video ambayo Betty Bayo aliweza kusema alichagua Tash because Tash anakuanga peaceful but Kanyari anakuanga dramatic. Nataka muisikize kutoka kwa Betty Bayo ili mukuje mjue shida ilianzia wapi.
Due to public demand, nimerudia hii message na Kiswahili. The greatest gift unaweza pea watoto wako, zawadi kubwa unaweza pea watoto wako, sio masomo ya kifahari na hata sio kuachia mali na pesa ama manyumba. The greatest gift you can give to your children is raising them from a peaceful family. Ni kuwaraisia mahali kuna amani.
So huyo si mimi nimeweza kuongea, huyo si babu yangu, huyo si shosho yangu, huyo ni Betty Bayo ameongea. Amesema the greatest gift unaweza patia watoto wako ni kuwalelea kwa familia ambayo iko na amani na watoto wanapata freedom. So you see the reason why Kanyari hatakikani in this particular situation, because Kanyari hapatii watoto wake freedom, na Kanyari ni msee wa makelele makelele, so hawa watoto hawataki hivyo. That is the reason waliweza kuchagua Tash Gitau. But ile kitu imeweza kunishangaza, watu bado hawaamini that Tash Gitau alikuwa kwenye campaign na niliwachezea hata video akiwa na kofia ya UDA akiambia watu, "Oh, mtaenda kuchagua sijui Moshaina Master," na akapiga sana campaign. Na mi nasema hivi, si vibaya kupiga campaign because nyinyi mlikuja mkasema Tash Gitau hana kazi. Tukiondoa tu siasa hivi, Tash Gitau aliweza kwenda hiyo side yenye alienda because imekuwa ikimsupport for quite a while. Unakumbuka Kithure Kindiki aliweza kulipa school fees. Hii school fees hii 400 aliweza kupatiwa under one condition. Okay, mi nitakupatia hii do but huwezi kupatia pesa hivi free of charge because hapa si charity. Nitakupatia pesa na wewe ile influence kidogo uko nayo uingie pale ground Ol Kalou uweze kufanyia UDA campaign. Na hivyo ndivyo jamaa wetu amefanya. Tash Gitau ameingia pale kwenye ground akaobserve, akaangalia, hey, kuko hivi na hivi, okay. So wacha nianzie campaign, na aliweza kuconnectiwa na Karangu wa Muraya na Wanja Nyarari. Alafu kuna wasi wale wako huko ndani wana support aendelee kufanya ma campaigns, akina Wamuratha, akina huyu MP wa nini mnamwitangaje huyu alikuanga kwa radio kitambo, jina yake imesahau, but hananga akili, hata yeye hananga akili. Alafu kuna Betty wa Maina, kuna Eric Wamu, yani ako na wasee wengi wanamsupport kuingia kwa campaign. Nilikuwa nasema Wamuchomba. Wamuchomba naye kiherehere yake, "Oh, tupatie Tash kazi, huyu ni yeye anafaa kaa kwanza." We Wamuchomba hunanga akili, hujawahi kuwa because wewe hata hunanga msimamo, unarukarukanga tu hivi hivi. But kwa Tash Gitau wacha nimpatie, amekuwa na msimamo, amekuwa akisimama na hiyo side nyingine ya UDA, amekuwa akisupport for all time. Na kaa kuna kitu wanga na respect sana ni watu ambao wako na msimamo. Si ati leo unasema hivi alafu kesho kutwa kikiumana unasema otherwise. Huyu ni ako loyal to that particular camp, ako so much loyal, so wacha aishie huko. Na kama hiyo ndio itafanya watoto wa Kanyari na Betty Bayo waweze kupata unga kwa meza, so be it. Kama hii ndio itaweza kuwapatia pesa ya kulipa school fees, so be it. Whatever is going to happen, whatever the blessings that are going to come from this particular situation, so be it. Because Betty Bayo final message ilikuwanga zawadi kubwa unaweza patia watoto wako ni kuwalelea kwa wenye familia iko na amani. I am reading what Betty Bayo has just said. Skiza.
Na sijasema ati amani inapatikana ati mtu whether akiwa ameolewa ama single, whether you are married or single ama double, bora popote uko kuna amani. Due
Na Betty Bayo akiongea hiyo maneno yote, unaona watoto wako hapo nyuma wanasikiza chenye anasema. So hawa watoto walikuwa wanasikiza sana chenye mama yao alikuwa anasema. Alafu kaa kuna kitu ingine, watoto ambao wamelelewa na mama yao from day one, They tend to trust their mother 200%. Even if she is wrong, watafuata hiyo mawaidha ambao walipatiwa na mama yao mzazi. Kama waliambiwa wakae kwa Tash Gitau, huko ndiko wanafaa kukaa, wataishi huko. No matter the situation, wataishi huko. So hata mkijaribu hizi side shows zenye ziko na Kanyari, oh, anaenda kwa social media anaanza kusema oh, mtoto wake anavaanga bra. Si, kwani ulikuwa unataka avae nini? Ulikuwa unataka avae thong? Kanyari. Hiyo maneno ya bra ilinikwaza kiasi. Hii ingine inakuanga right. We continue ranting, continue doing whatever you want to do for your own kid. But hii maneno ya kuleta mambo ya bra hapa, kusema ati sijui Tash Gitau huanga analala na hawa watoto, hiyo information kwangu kwanza haini making sense. Inaweza kuwa ikimake but hai make sense. Hata kaa analalanga na wao, you should not come out on social media kutamka mambo kaa hiyo, because mkipelekwa kwa koti na unajua venye wanakutwist. Acha nikuambie hivi, saa zingine unawekeangwa mitego kwa maisha, so it is up to you kuruka hiyo mitego. Either uruke hiyo mitego ama uende uharibu hiyo mitego, because wanakuanga wamekutime. Hujawahi ona Tasha akiongea chochote, hiyo inakuanga trap. Hata wai, hata umfinye umfanyie ni, hata wai huanga anaongea through watoto because ni mjanja, na si ati ni mjanja by himself. Uh-uh. Anachanuliwa na wamama, na unajuanga wamama venye wanakuanga so wise. So akiweza kuchanuliwa hizi trap zote alafu aweze kupatiwa backup ya serikali, so chochote ambacho atakachosema, chochote, anything yoyote tu atakuja aropoko kwa social media, itaweza kumfavor, either upende usipende, but itakuja kumfavor. Wadau, information ni nyingi because nataka msikize venye Kanyari huanga ana behave. Nataka kukuonyesha the reason yenye Sky wanapotea potea kwa Kanyari because ya kuanikwa anikwa kwa kanisa. Sikiza hapa.
Alikuja mtoto wangu akaniambia, na unajua mtoto wangu ananiambia, "Chukua hii mafuta ujipake." Nikamwambia hii ni ya Gitau, na mimi usilete tabia ya Gitau kwangu. Gitau ndiye alikufundisha hata wanaume wanajipaka paka hiyo ma makeup. Mimi sijipakagi makeup. I'm not like that. And I'm very handsome. I'm okay.
Unajua shida ya Kanyari, wale wase wanakuanga wamemzunguka ni wenye huanga wanamramba matako. And the bad thing, ukikuwa na wase wamekuzunguka ambao wanakulamba sana, hawatai kuambia mahali unakosea. They'll never. So venye si wako hapa tu kwa Kanyari because kuna kakitu wanapata. Kuna maybe kaunga, maybe kuna kado fulani, maybe kuna ka content fulani wanapata. That's why some of them are protecting Kanyari. The next thing ambayo itakufanya usiwahi jua ukweli ama ujue ukweli lakini itakuwa impossible kwako on social media. The biggest population in Kenya or whatever the place it is inakuanga ladies. Ladies population yao inakuanga juu and that make them their situation, their bitterness, their anger, their love ikuwe inatokea on top of the chart because wanakuanga na the same thing. Unapatanga kuna mademu wengi ambao ni singles, unapatanga wengine walipwa na mababy daddy, so unapatanga hawa wasee wote kuna kitu moja wana relate, wanajua oh, ule jamaa aliachanga watoto, huyo ni shaitani. No matter how you try to prove to the crowd, bado watakuona wewe ni shetani, so you have to stick, ukuwe huyo shetani. Unaona huyo shetani huanga wana describe, unafaa kuwa huyo shetani sasa. So Kanyari, because wanakuambia wewe ni deadbeat dad, wacha kushinda ukiforce kuenda kushinda ukikimbilia watoto kuprove a point. Kuwa that deadbeat. Jidelete kwa maisha ya watu, enda uanze familia yako. And maybe your familia ita survive, itakuwa much better than hii. Hii Tasha sha take over. No matter what you say, Kuna file huanga serikali inatoa inafanya Kanyari aache kuendea hawa watoto. It is not about corruption, but inakuanga ya kumfunga na kufunga kanisa yake kabisa. Hiyo ni kitu huanga anaogopa. Unajuanga mama ya Kanyari alikuanga prophet, na mama ya Kanyari, kanisa ya mama ya Kanyari iliweza kufungwa because of corruption and fake prophecies. Sitawaambia kila kitu.